Bodaboda ni kazi sawa na kazi nyingine, tunajiamini, tunaaminiwa, kazi iendelee.
Kwa hiyo hii ni zoezi ambalo pia tumekuja kuwatembelea wenzetu wa bodaboda. Tunajua kabisa wana mchango mkubwa katika kuendeleza taifa letu na kwa kulipa kodi. Tumeleta zawadi kidogo kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi wetu. Tumetengeneza reflector ambazo ni purpose pamoja na kuwashukuru, lakini zinawasaidia pia na usalama wao, hata wakati wa usiku mtu anaweza akaonekana kwa urahisi. Tumetengeneza kwa za aina mbili, zipo ambazo ni za bajaji, lakini pia kuna reflector ambazo ni za waendesha pikipiki za kawaida, na zinatofautishwa kwa nembo, ambapo hapo ukiangalia kuna nembo ya pikipiki ya kawaida, lakini kwa wenzetu wa bajaji tumeweka nembo ya bajaji. Sambamba na kuwaletea hizi reflector, lakini pia tunataka tufikishe ujumbe kwa Watanzania wote. Ujumbe wa kutoa risiti ni muhimu sana katika biashara yetu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo katika reflector mgongoni tumeweka ujumbe wetu ambao utafika, tuna imani utafika kwa watu wengi katika mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu waendesha pikipiki lakini na bajaji wanafika mpaka ndani ambapo tunaweza tusifike kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo akibeba mtu akifika, ujumbe unafika mgongoni, pia ujumbe upo. Kwa hiyo hiyo ndo dhima yetu ya kuwatembelea hapa.
Kuhusiana na ushirikiano mzuri na TRA, tunashirikiana vizuri, lakini pia sisi ni wadau wakubwa wa kuhamasisha hata mtu unapoenda kununua kitu uweze kupata risiti. Kwa hiyo tunalishukuru hilo na sisi tunahamasisha, lakini pia hii kodi ambayo inakusanywa na mpaka leo hii kuna mrejesho kama huu, tunatakiwa tuhamasishe ili wananchi wengi waweze kulipa kodi ili miundombinu yetu iweze kutengenezwa. Kwa mfano mabarabara, barabara hizi zinatengenezwa kwa kodi zetu sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo sisi wenyewe wananchi tukijitolea kulipa kodi kwa wakati, barabara zetu zitatengenezwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba sisi kama bodaboda tumekubali kutoa kodi ili tuweze kupata maendeleo na maendeleo tunayaona.
Tumia nafasi hii kuwashukuru walipa kodi wote wa mkoa wa Tanga kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato. Pia ametuma ujumbe wa kuwashukuru na kuwapongeza kwa ushirikiano mkubwa ambao mnatupa sisi TRA Tanga. Ni kweli TRA Tanga tumekuwa na ongezeko kubwa la ukusanyaji wa mapato. Mfano mwaka huu kwa miezi mitano hii ya mwanzo kuanzia Julai 2024 mpaka Novemba tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 131.6, lakini tumekusanya bilioni 153.6 ambao ni sawa na ufanisi wa asilimia 117. Ila tukitaka kujilinganisha na mwaka jana katika kipindi kama hiki tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 88. Tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 88, tukakusanya bilioni 78 sawa na ufanisi wa asilimia 85. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka mwaka jana ambako tulikusanya bilioni 78, mwaka huu tumekusanya bilioni 153. Ni ongezeko la takribani zaidi ya asilimia 196.
Toa risiti, dai risiti kwa maendeleo.